Mengi na vigelegele kwa Yahweh. Chapa makofi mengi kwa Yahweh. Haleluya, haleluya, haleluya. Ah, sema fire. Sema moto. Sema kwa jina la Yesu. Sema moto, moto, moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine, ni siku ya pili tunaendelea na mkutano. Na leo ni siku ya kumwona Bwana papo kwa papo, kumwona Yesu live. Utamwona kwenye viwanja hivi akifanya kazi na kwenye maisha yako wewe. Chapa makofi mengi na vigelegele vingi kwa yeye. Ashiria kishindo cha makofi, piga makofi mengi, sema ya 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 ya, sema wapigwe wapigwe, sema watandikwe, washa fire kwa Yahweh. Haleluya. Yes, msomaji wangu njoo hapa. Ninataka niwe na relax. Na wapiga injili nafanyaje? Na relax, sio kwamba siwezi kusoma. Jana sio nilisoma mwenyewe. Hebu msomaji wangu naomba nisomee hapo katika kitabu cha Isaya, Isaya 1. Isaya 1 mstari wa 18. Nisomee chapu ili tuingie kwenye ujumbe wa Bwana kwa ajili yako. Na mioyo yenye magonjwa ataondoa hapo, atamwona Bwana. Uchumi wako unasumbua unaenda kukaa sawa. Wanapo wamekuzika kwenye makaburi, mambo yako yanakataa, leo unafufuka. Nataka nikwambie Simba wa Yuda yuko kwenye viwanja hivi. Anaelewa, chapa makofi mpaka mbinguni, anaelewa. Ay, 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 anasema wanaelewa. Chapa makofi mpaka mbinguni wala. Haleluya, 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 haleluya. Hebu nisome msomaji wangu.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 18.
Ya, inasemaje hivyo?
Haya, njooni tusemezane,
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe sana kama theluji, zijapokuwa nyekundu sana za kutisha kama bendera, zitakuwa kama sufi.
asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga,
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, na kinywa cha Bwana kimenena haya.
maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Chapa makofi mengi kwa Yahweh, chapa makofi mengi kwa Yahweh, piga makofi mengi kwa Yahweh. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Leo ni siku nyingine Bwana anazungumza na wewe hapo. Amen. Mishale ninayoiona katika ulimwengu wa roho naipanchua katika jina la Yesu. Kila uchawi unaouona ninautandika katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza ninazoziona katika ulimwengu wa roho ninazitandika katika jina la Yesu. Kila ngome na madhabahu ninayoiona imewekwa kitambaa chekundu.